Mwisho ya mwezi wa 11.
It's the last Sunday of the month of November.
Haleluya.
Amen.
Kila mmoja wetu ambaye tumekuwa naye katika Januari
Every single one of us that were together in January,
na ameweza kucross mwaka mzima,
they were able to cross the entire year.
unaweza kuwa na neno ya kumshukuru Mungu.
You must have a word to testify the Lord.
Ninajua kuna nafasi ambapo ulijikutana kwamba hauwezi, unamhitaji Mungu.
I believe there is a place, there is a situation you was in and you feel like I really need God in this moment.
Katika mwaka mzima kuna nafasi ambapo ulimuita Mungu.
In the entire year, there is a moment you had to call upon the Lord.
Ulimhitaji Mungu kabisa.
You needed the Lord, really.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Praise God.
Sisi wote tuko washindi kufika siku ya leo.
All of us, we are victorious for us to reach today.
Na tunaamini kwamba mwaka ambao inakuja
And we believe the year that is coming, all of us, we will enter.
sisi wote tutaingia ndani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mmoja wetu ambaye atakufa.
No one will die.
Sisi wote tutaishi na tutashuhudia makubwa ya Mungu
We shall live. And we shall declare the goodness of God in our lives.
katika maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Kitu kikubwa sana
The most important thing
ni kujua kwa nini tunaishi.
is to know why we live.
Haleluya.
Amen.
Ni kujua kwa nini Mungu ametupatia neema ili kwamba tuishi.
Is to know why God gives us the grace for us to live.
Kwa nini wengine wanaenda?
Why many others they live.
Kwa nini we na mie tunaendelea kuishi?
Why me and you are still alive.
Haleluya.
Amen.
Lazima hiyo swali ikuwe katika kichwa chako kila leo.
That question must be in your head every single day.
Kuna kitu ambacho unatakiwa kufanya
There is something that you must do, but you're not doing it.
lakini hauko unakifanya. Kuna kitu ambacho ninatakiwa nifanye
There is something that I must do, but I'm not doing it yet.
lakini mimi siko nakifanya. Haleluya.
Amen.
Bado Mungu angalia anaangalia
And God is still looking
kama ile ambayo nilishindwa jana,
and to see that which I was not able to do yesterday,
kama ningali na neema ya kuifanya leo.
that I still have the grace to do it today.
Haleluya.
Amen.
So bila kukawia, jioni hii ya leo
Without taking much longer, this evening,
tutazungumza kuhusu time management.
we will speak about time management.
Kuhusu
Kutunza muda.
haleluya, muda ambao tunaipatia Mungu katika maisha yetu.
Amen. The time that we give God in our lives.
Muda ambao tunaipatia yule ambaye aliyetuumba.
The time that we give He that created us.
Na kama tunavyojua,
As we know,
kila kitu yote kwa dunia hii ambayo tunaishi ndani
everything in this life that we live in goes with time.
inaenda na muda. Haleluya.
Praise God.
Kuanzia kumtoto ndani ya tumbo,
From a child inside the belly,
mtoto ule anaenda na muda.
the child goes with time.
Ikienea miezi 9,
When it's 9 months,
hata kama alifurahia kifukutu ya ndani ya tumbo,
even if they enjoyed the warmness in the womb,
dokta atasema lazima atoke
the doctor will say the baby must come out because the time is there.
kwa sababu muda wake umeenea. Haleluya.
Amen.
Na sisi kukuja kwa dunia hii
And for us to come here on the earth, we never choose to.
hatukuchagula. Mungu ye peke alichagua kwamba wewe na mimi tunastahili kukuja.
It was God Himself who chose that you and I, we must be here.
Na tena tulikuja na shabaha.
And we came here with a purpose.
Haleluya.
Praise God.
Na kutoka kwetu kwa dunia hii
And for us to depart from the earth,
haiko mchawi ndio atatuloga.
it's not a witch that will witch us.
Hapana.
No.
Mungu yeye peke ataamua kwamba muda imeenea ya wewe na mimi kutoka kwa dunia hii.
It's God Himself who will decide. That will decide the time is now for you and I to live there.
Oh, haleluya.
Praise God.
Na Biblia inasema ya kwamba tutatoa ripoti
And the Bible says that we shall give an account
ya namna tulivyotumia muda wetu kwa dunia hii.
of how we harvested the time that we had on the earth.
Haleluya.
Praise God.
Kila siku yote tukilala na tunaamka, saa 24 zinapewa kwetu.
Every single day, we sleep and wake up. The 24 hours that is given unto us.
Haleluya.
Amen.
Na leo tunaweza kuhesabu siku hizi vizuri
And today we can count these days properly
kwa sababu tunaishi katika nchi
because we live in the world, in the country, thank you,
ambao mtu akifanya kazi
that if a person labors or does work,
analipwa kulingana na masaa ambayo anafanya kazi.
they get paid hourly.
Haleluya.
Amen.
Unajua katika nchi zingine
In many other countries,
watu hawajue kama wanalipwa kwa muda.
they don't know, they do not know if they are paid hourly.
Wanahesabu siku 30.
They count 30 days.
Wanasema oh, siku 30 zimeisha naweza pokea.
They count 30 days and then they receive their salary.
Lakini nchi hii imebarikiwa.
But this country is blessed.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ukitumika saa moja
Because if you work 1 hour, you shall be paid for 1 hour.
utalipwa saa moja. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wakati yote ukitumia muda wako,
Every time that you use your time,
jua jinsi ya kutumia muda huo.
know how to use the time.
Na ukikuwa na mambo ambayo inaiba muda wako,
And if you have things that takes away your time,
ninakusihi sana hiyo mambo uweze kuipangia kuiondoa.
I request that you must really work on removing those things in your life.
Haleluya.
Amen.
Ili kwamba muda wako ifanye kitu ambacho ni cha muhimu,
So that your time can be invested in something that is important.
kinaenda kwenye shabaha ambazo zinafanya Mungu akupatie muda huo.
That goes into the purpose why God gives you the time.
Haleluya.
Amen.
Tufungue Biblia zetu.
Let's go into our Bibles.
Kitabu cha Yohana.
We're going in the book of John.
Yohana sura yake ya 3 mstari wa 16.
Come in, John 3:16.
John 3:16 says, I read in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish, but have everlasting life.
Hallelujah.
Kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu hata kutoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu akimwamini asipotee, lakini apate uzima wa milele.
Amen. Isaiah mstari wa 9 sura 6.
Isaiah chapter 9, verse 6.
Isaiah 9:6.
I read in the name of Jesus. For unto us a child is born, unto us a child is given, and the government will be upon his shoulders, and his name will be called Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace.
Yes.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepata mtoto mwanamume, na utawala utakuwa juu ya bega lake, na jina lake litaitwa Mwenye Ajabu, Mwenye Shauri, Mungu Mwenye Uwezo, Baba Milele, Mkubwa wa Salama.
Hallelujah. Yohana sura kwanza mstari wa 2 mpaka 4. Pale ndo tumalizia.
Go in the book of John chapter 1, verse 2 to 4.
John 1:2-4.
Yes.
He was in the beginning with God. All things were made through him, and without him nothing was made that was made. In him was life, and the life was the light of men. Amen.
Amen.
Katika mwanzo alikuwa Neno, na Neno alikuwa pamoja na Mungu, na Neno alikuwa Mungu. Huyu kwa mwanzo alikuwa pamoja na Mungu. Vitu vyote vilifanyika kwa huyu, na pasipo yeye hakikufanyika hata kitu kimoja. Ndani yake ulikuwa uzima, na uzima ulikuwa nuru ya watu. Ndio pale.
Amen. Hallelujah. Hapo tunamaliza maandiko.
We finish our scriptures.
Na jioni hii tunataka tuanzie katika andiko la Yohana sura 3 mstari wa 16.
This evening, we go back again from the book of John chapter 3 verse 16.
Andiko hii ndio andiko kuu katika Biblia yote.
This book is one of the most important scriptures in the entire Bible.
The key verse, the key verse
The key verse in the Bible.
Biblia yote. Hallelujah. Lakini dini
But religion,
zimekamata verse hii,
they have taken this scripture,
zimeminimize,
they minimized it.
zimeishusha nguvu zake.
They minimized the power of this verse.
Verse hii
This verse,
Inaongea kuhusu Mungu alipopenda ulimwengu.
It speaks about God, how he loved the world.
Wakati Mungu alipenda ulimwengu,
The time that God loved the world,
alifikiri kuhusu kitu ambacho anaweza kupatia ulimwengu.
he thought about what can I give to the world.
Wakati Mungu alitupenda sisi,
When God loved us,
alifikiri kitu gani anaweza kutupatia,
he chose what can I give to the world?
kitu gani cha thamani alikuwa nacho
What is most important thing that I can give to humanity?
ambacho angeliweza kutupatia.
That I can give to the human being.
Na ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba Mungu ni upendo.
That's why the Bible says that God is love.
Mungu ni upendo.
God is love.
Kwa sababu wakati alipenda ulimwengu, kitu cha kwanza alifikiria
Because when he loved the world, the first thing that he thought about was about sacrifice, was about giving,
ni kuhusu kutoa, ni kuhusu kupana, ni kuhusu kutupatia kitu cha muhimu.
was to give us something valuable.
Nani mtu mwingine ambaye iko kama wewe na mimi angeliweza kufikiria kuhusu kutoa na atoe mtoto wake wa pekee?
Who other person that is like you and I that could have thought of to sacrifice and to give their only begotten son?
Mimi na wewe tungelifikiria kutoa pesa.
Me and you, we could thought about giving money.
Mimi na wewe tungelifikiria kutoa nyumba
We could have thought of giving houses or cars and other things.
wala gari na mambo mengine ya dunia hii. Haleluya!
Amen.
Lakini Mungu wakati yenye alitupenda, wakati yenye alituangalia, akaona kitu gani anaweza kutupatia, akatoa kitu kilikuwa cha thamani sana katika maisha yake,
But God, when he loved us, when he looked on us, he saw, what can I give them? He gave something very valuable to him.
akatupatia mwana wake wa pekee.
He gave us his only begotten son.
Oh, haleluya!
Praise God.
Na shabaha yake ilikuwa kwamba mtu yeyote
And his purpose was that anybody that will believe in him should not perish, but have everlasting life.
ambaye atakayemwamini asipotee, bali akuwe na uzima wa milele. Haleluya!
Praise God.
Mimi sijua kama wewe uko na uzima wa milele ndani yako, kama ulimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mpendwa, hiyo ndiyo ilikuwa kitu cha thamani kikubwa katika maisha yake ambayo sisi tumepewa.
I don't know if you have eternal life in you. If you received Christ Jesus to be your Savior, beloved one, that was the most important things, the most big things in your life that we have received.
Haleluya!
Amen.
Kanisa limepewa kitu cha thamani, dunia imepewa kitu cha thamani, sisi tumepewa mwana wa pekee.
The church have been giving the most valuable thing. The world have been given the most valuable thing. We have been given the only begotten Son.
Unajua, mwana sio kitu ambacho kinalokotewa.
You know, a son is not something that you can just pick somewhere.
Mtoto anatoka mbali sana.
A child comes from very far.
Haleluya!
Praise God.
Mtoto anatoka mbali sana.
A child comes from very far.
Na katika vitu vya thamani vya familia,
And in things that are really valuable to a family,
mtoto ndio kitu ambacho hakiwezi uzishwa.
is the child is one of the things that cannot be sold.
Tunaweza kuuzisha mambo mengine yote, hatuwezi kuuzisha mtoto.
We can sell other properties and things, but we can never sell our children.
Haleluya!
Amen.
Na kama binadamu tunaweza toa vitu vyote, lakini wakituambia tutoe mtoto wetu,
And as human beings, we can give anything. But if they ask us to give our children,
ninakuambia tutashita. We shall doubt.
we shall doubt.
Haleluya!
Amen.
Mungu alitoa mwana wake wa pekee.
God gave his only begotten son.
Na ukitaka ujue mtoto ana thamani namna gani,
And if you want to know the value of a child,
try kuenda katika forest. Uende katika forest
try to go into a forest
na ukutane nafasi lion
and go where there is a lion, have his young one, and try to take one from there.
na iko na mitoto yake, na ujaribu kupiki mtoto mmoja, ukirudia na huko mzima, utakuwa umejua value ya mtoto.
If you come back alive, you will know the value of a child.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini Mungu wetu alitupatia kila kitu cha muhimu.
But our God, he gave us everything important.
Wakati yenye alitupenda, hakutupatia bugali,
When he loved us, he didn't give us fufu.
hakutupatia maharagi, hakutupatia nyama, alitupatia mwana wake wa pekee.
He didn't give us beans. He didn't give us meat. He gave us his only begotten son.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini wewe na mimi uko gisi uko?
Why you and I are like the way we are?
Kwa sababu wewe haujaelewa,
Because you have not understood, I have not understood what we were given
kwa sababu mimi sijaelewa. Kitu tulichopewa ndio kitu cha thamani katika dunia yote, ndio kitu cha thamani katika mbingu.
is the most important thing in the entire world. Is the most important thing in the heaven realm.
Hiyo ndio Mungu aliamua kutupatia sisi.
That's what God decided to give.
Haleluya!
Amen.
Mungu mzima anakaa ndani yetu.
The entire God dwells in us.
Wala umeokoka
Even though you're born again
na umempokea Yesu Kristo,
and you're Received him as your Lord and Savior, or you have not received him as your Lord and Savior.
wala haujaokoka na haujampokea Yesu. Haleluya.
Praise God.
Lakini kama umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na umezaliwa mara pili, maisha yako yamebadilika.
But if you have received Christ Jesus as your Lord and Savior, and you've been born again, your life has been changed.
Unatembea na Mungu mzima ndani yako.
You walk with God in you.
Biblia inasema Mungu wetu,
The Bible says, our God,
dunia yote tunayoiona
the entire world that we see and the heavenly realm that we see,
na mbingu yote tunayoiona, Mungu aliiumba kwa siku 7.
God created it in 7 days.
Haleluya.
Amen.
Siku 6 na siku ya 7 akapumzika.
6 days and the seventh day he rested.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini mimi na wewe hatuko tunaumba vitu?
Why you and I, we are not creating things?
Kwa sababu tumepewa mwana.
We have been given the Son.
Na kama mwana anakaa ndani yetu, lazima uwezo ikae ndani yetu.
And if the Son dwells in us, so the authority must be in us.
Uwezo ya kuumba vitu.
The authority to create things.
Haleluya.
Praise God.
Dunia ambayo unaipenda, dunia ambayo unaifurahia, na vitu vyote ambavyo viko ndani, Mungu wetu alivicreate
The world that you love, the world that you rejoice about, and everything that dwells in it. God, our God created everything
only in one week.
just in a maximum of 1 week.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu alifikiria kitu gani kama muhimu anaweza kutupatia.
And God thought about it. And he's like, what can I give to the human?
Haleluya.
Amen.
Akaenda kwa John chapter 1 na akasema ya kwamba anatupatia yule aliyeumba vitu vyote,
And he went to John. John chapter 1. And he said, he's giving us he that created everything.
anatupatia mwenye ndani yake vitu vyote vya dunia viliumbwa.
He's giving us the one that inside of him, everything in the world was created through.
Haleluya.
Praise God.
Na pasipo yeye hakuna kitu kenye kinaonekana, kenye kinaumbwa, kenye kiliumbwa.
And without him, there is nothing that looks to be created or that was created.
Haleluya.
Amen.
Huyo ndiye tuliyopewa.
That's the one we are given.
Huyo ndiye tuliyepewa.
That's the one we are given.
Ndani yako kuna uwezo ambao usioitumikisha,
The inside of you, there is authority that you're not using.
kwa sababu tulipewa mwana wake wa pekee
Because we were given his only begotten Son,
mwenye aliumba vitu vyote,
who created everything,
akuye akae ndani yetu, aishi na sisi.
to come and dwell in us, to live with us.
Haleluya.
Praise God.
Mpendwa, kuna maisha ambayo uko naishi yenye haipashi kuwa maisha yako leo.
Beloved, there is a life that you're living that is not supposed to be your life today.
Haleluya.
Praise God.
Kama Yesu kweli anakaa ndani yako, kuna vitu vinapaswa toka ndani ya maisha yako.
Jesus truly dwells in you. There are things that are supposed to live your life.
Kuna maisha ingine ambayo lazima uiishi.
There is another life that you must live.
Kuna muda ambao unatakiwa uikale chini na ujiulize maulizo.
There is a time that you must sit down. Then ask yourself questions.
Kwa kweli Yesu anakaa ndani yangu?
Truly, does God dwells in me?
Kwa kweli niko naishi jinsi nataka niishi?
Am I living the way I must live?
Haleluya.
Praise God.
Kwa sababu yule ambaye aliumba vitu vyote,
Because the one who created everything, the one that is the one we are given, come and live in us.
huyo ndiye tulipewa akuye akae ndani yetu. Hatuko tena watu wa kawaida, tunatembea na Mungu mzima ndani yetu.
We are not again regular people. We move with the entire God in us.
Haleluya.
Praise God.
Huyo ndiye tuliyepewa.
That's the one we are given.
Haleluya.
Amen.
Biblia yangu inasema katika kitabu cha Isaya sura 9 mstari wa 6, inasema ya kwamba tumepewa mtoto.
My Bible says in the book of Isaiah, chapter 9, verse 6, he said, unto us a child is born.
Mtoto amezaliwa.
Unto us a child is born.
Haleluya.
Amen.
Kwetu mtoto amezaliwa.
Unto us a child is born.
Hapana kwabo. Kwetu
Unto us a child is born.
mtoto amezaliwa.
A child is born.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni saini ya kwanza.
That's one sign.
Kwetu sisi mtoto amezaliwa.
Unto us a child is born.
Haleluya.
Amen.
Na kitu ya pili, kwetu sie mwana amepewa.
And the second thing, to us a son is given.
Haleluya.
Amen.
Hiyo vitu viwili unasikia kama vinataka tofautiana.
There is a difference between the two.
Mtoto amezaliwa kwetu
Unto us a child is born,
na mwana amepewa kwetu sisi.
and to us a child is given.
Haleluya.
Amen.
Na huyo haiko mwana wa kawaida.
And that's not just a regular son.
Alipozaliwa, Isaya alikuwa ameona
The one that was born, Isaiah saw it with the prophetic eye.
miaka kadha wa kadha kabla bado hajazaliwa.
In the years before even Jesus was born.
Mungu ambaye tunamwamini
The God that we believe is not a regular God.
sio Mungu wa kawaida. Watu wasikudanganye.
Don't be deceived.
Kama unamwamini Mungu, mtumikie kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote na kwa mali yako yote.
If you believe God, work for him truly, with all your strength, with all your capacity, and with all your In everything you have.
Oh haleluya. Oh haleluya.
Praise God.
Biblia inasema mwana amepewa kwetu.
My Bible says, a son is given unto us.
Huyo mwana jina yake ni mshauri wa ajabu.
The son, his son, he is the mighty counsel.
Haleluya.
Amen.
Kama kutakuwa na washauri wamemaliza masomo,
If there is other counselors that have finished school,
huyo atakuwa mshauri juu ya washauri wote.
this one will be a council of counselors.
Yule ndiye ambaye unatembea naye katika maisha yako.
He's the one that you walk with every day.
Na juu ya bega lake kutakuwa na utawala,
And upon his shoulders, there shall be the authority.
authority. Haleluya.
Amen.
Juu ya bega yake kutakuwa na utawala.
Upon his shoulder shall be the authority.
Fasi yote ambayo utatembea, kama unatembea na yeye, ujue unatembea na nani.
Everywhere that you shall go, if you walk with him, you must know who you're walking with.
Haleluya.
Amen.
Ukikuwa kwenye shule, ukikuwa kwenye ndege, ukikuwa kwenye kazi, jua kwamba nimepewa mwana na yuko ndani yangu.
If you're at school, if you're in the airplane or at work, you must know I've been given a son, and he dwells in me.
Ndani yake kuna utawala, tena ni mshauri wa ajabu.
In him there is authority, and he's a great counselor.
Haleluya.
Amen.
Usijikamate mtu wa kawaida kila wakati,
Don't take yourself as a regular person every day.
ya kwamba vitu ambavyo watu wa dunia wanafanya
The things that everyone in the world does, you also, you're doing it.
na wewe pia unapaswa kuvifanya. Hapana, wewe hauko tena mtu wa kawaida, kwa sababu Mungu mzima anakaa ndani yako.
No. You're not a regular person anymore. Because the entire God, he dwells in you.
Wewe umemwamini, umempa maisha yako, unamuomba usiku na mchana.
You believed in him. You've given him your life. You pray unto him day and night.
Kuna vitu vitafanyika katika maisha yako
There are things that will happen in your life
kulingana na ile ambayo unaiamini,
comparing to the things that you believe.
habitafanyika maisha ya watu wengine.
It will not happen in other people's lives.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Praise God.
Kitu gani kinafanya kwamba uwezo wa Mungu isionekane katika maisha yetu?
What is it that makes you not to see the glory of the Lord in your life?
Uwezo wa Mungu isionekane katika maisha yetu.
The power of God in our life.
Haleluya.
Amen.
Ni shida ya muda.
Is the problem of time.
Muda ambao tunampatia yule aliyetuumba.
The time that we invest onto him who created us.
Muda ambao tunampatia yule anayetupatia muda.
The time that we give him who give us time is a problem.
It is a problem.
Nishida.
Haleluya.
Amen.
Pale ndio kwa problem iko.
That's where there is problem.
Na ninakualika hii jioni uchunguze pale vizuri.
And I request you this evening, check that side.
Mtoto mubaya,
A bad child,
baba yake anamletea sweet
the father brings candy
na anampatia box ya sweets,
and he gives a box of candy,
na kisha badala anarudi anamwambia, oh, na mimi nipatie moya.
and then he comes back and says, please give me one.
Mtoto atalia kama katero.
A child will cry.
Mtoto atakataa, hawezi pana hata sweet moja.
A child cannot give back the candy.
Haleluya.
Amen.
Lakini mtoto mzuri
But a good child,
atachukua sweet moja
he will take one candy and give to the father.
na kumpatia baba yake, wala anampa mbili wala tatu.
Or 2, 3.
Mtoto mzuri.
A good child.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati tunafunga maji na tunahitaji.
There is a time that
We close the tap.
we close the time.
Tap.
Or we close the tap when we need it.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kuimagine
You can imagine
muda ambayo mimi na wewe tunampatia Mungu katika maisha yetu.
the time you and I, we give God in our lives
Hiyo muda ni muda ya haya,
is a shameful time.
na haiwezi kucreate miracle katika maisha yetu.
And it cannot create miracles in our lives.
Kwa nini?
Why?
Mungu wetu
Our God,
kila inapokuja Januari,
every single
ni Januari,
time when we're in January,
anatufungia package.
he gives us a package.
Package ambayo iko ndani 365 days.
He gives us a package that carries 365.
Anatupatia nayo yetu.
And he gives us to us, and he gives it to us.
Kila mmoja wetu anampatia.
Every single one of us.
Anamwambia okay, ukuwe manager.
And he tell you, be the manager of this.
Hallelujah.
And amen.
Wakati tu unaipata
Once you take it,
after overnight, ile overnight yetu,
after the overnight that we do cross overnight, once you leave it, you say, hiya, I've gotten another 365 or 66.
ukitoka tu hapa unaenda nyumbani unasema mimi napata tena 356. Hallelujah.
Amen.
Mungu anasema okay, acha niangalie siku ngapi
And God said, okay, let me see how many days
ambao utadedicate kwangu.
that you'll dedicate to me in these days that I've given to you.
Hallelujah.
Amen.
Siku ngapi wewe na mimi?
How many days you and I,
Zaidi sana sisi ambao Mungu amepatia neema
mostly to us, that God has given us the grace to come in this land.
ya kukuya ndani ya nchi hii. Kuna wakati Mungu anajiuliza,
There's a time that God asked himself,
je, nilifanya mistake kumleta Kalumuna hapa?
did I do a mistake to bring Kalumuna here?
Hallelujah.
Amen.
Tukue serious.
Let us be serious.
Tukue honest kwetu sisi wenyewe na kwa Mungu.
Let us be honest unto us ourselves, unto God as well.
Hallelujah.
Amen.
Siku ngapi tunampatia Mungu?
How many days do we give to God?
Sunday mu mwaka mzima
Sunday. In the entire year,
muko Sunday 52 Sunday only.
there is only 52 Sundays in the entire year.
Na ukikamata hiyo 365,
And if you take 365 days, I'm not a good mathematician.
mimi sina mathematics hapa, lakini ukikamata hiyo 52
And if you take 52
unaitosha ndani ya hiyo mwaka yote,
and remove it from the entire days,
utabakiana hata mara tatu ya zaidi.
you will stay with more than 3 times.
Hallelujah.
Amen.
Je, hiyo iko enough?
Is that enough?
Biblia inasema taifa ambayo itakayojua Mungu wao
The Bible says, a nation that will know their God,
watafanya mambo makubwa ya ajabu.
they will do greater things.
Hallelujah.
Amen.
Taifa yenye itakayotujua Mungu wao,
A nation that will know their God,
hiyo taifa itafanya mambo makubwa fasi yote kwenye itakayokuwa.
that nation will do marvelous things everywhere they are.
Hiyo pia inasema in another way,
And it also says, munjia nyingine,
taifa ambayo itakayoshindwa kujua Mungu wao,
a nation that will fail to know their God,
unajua itakuwaje?
You know how it's going to be?
Watalima,
They will farm,
lakini kuvuna itakuwa ndogo.
but they shall not harvest.
Hallelujah.
Amen.
Watatumika sana,
They will work so hard. They will work hard,
lakini hawataona kwenye wanawekea.
but they will not see anything.
Hallelujah.
Amen.
Taifa ambayo itakayojua Mungu wao,
A nation that will know their God,
hiyo taifa itafanya mambo ya ajabu.
that nation will do greater things.
Kuna watu ambao sisi tunawaita wapagani.
There are people that we call pagans,
Tunasema hao Wamislima hawamjue Mungu, hawamwamini Yesu Kristo.
and they're like, these people, they don't know God.
Wale watu ni watu ambao wanamheshimu Mungu wao.
Those people, they value their God.
Yaani unaona watu wako honest kwa Mungu wao.
They are really honest unto their God.
Hawahitaji kusukumwa.
They don't need to be pushed.
Wao wenyewe wako honest kwa wao wenyewe na wao honest kwa Mungu wao.
They are honest unto themselves and they are honest unto their God.
Na ukiwaangalia
And if you look unto them,
unashangaa tu wakisema leo ni Friday.
you will be, they said today is Friday.
Leo ni siku ya kuomba Mungu.
Today is a day to pray.
Duka zote mumungini,
All the markets in the city,
hata ukuwe na milioni ya pesa, anakuambia leo ni siku ya kuomba Mungu.
even if you have a million, they will tell today is a day to pray.
Wewe na mimi nani mwanaweza fanya vile?
You and who? You and me, who can do that?
Hallelujah.
Amen.
Tukue serious na Mungu.
Let us be serious with God.
Hallelujah.
Praise God.
Hiyo Sunday, hiyo 52 days,
The 52 days,
masaa mangapi tunampatia Mungu?
how many hours do we give God in the 52 Sundays?
Hallelujah.
Amen.
Masaa mangapi?
How many hours?
Masaa mangapi? Mawili.
2 hours.
Njo tunampatia Mungu.
That's how many hours we give God.
Ukikamata 52 una multiply by 2
If you take 52 multiply by 2,
by 2 itakuwa 104.
it will be 104.
104.
104.
Mwaka mzima tunavala karavati ya mzuri.
In the entire year, We put on a good tie.
Tunakuya tunajiheshimia, tunaenda kwenye ibada.
We come in honor. We go to Sunday service.
And even mwa hiyo masaa mawili, haiko masaa zote zenye tunajiconcentrate mbele ya Mungu.
In those two services, 2 hours, it's not even those 2 hours that we are concentrated before God.
Tunakuya hapa na kuna mwenye angali kusimu yake, kuna mwingine angali na chati, kuna mwingine.
We come here. There is another person on their phone. There is another one still chatting.
What are you doing?
Tunafanya nini?
Tunamtafuta Mungu wala tuache.
Should we continue looking for God or should we stop?
Tuko tunapoteza wakati.
We are wasting time.
Biblia inasema batu benye habako bavuguvugu, batu benye habako moto wala baridi,
The Bible speaks. The people who are lukewarm,
Mungu hana lazima nao.
God does not need the lukewarm people.
Hallelujah.
Amen.
Mungu hana lazima nao.
God does not need the lukewarm Christians.
Mungu anataka sisi tukue moto wala tukue baridi.
God wants us to be hot or cold. Choose.
Fanya maamuzi katika maisha yako.
Make decisions in your life.
Mungu ni Mungu wako.
God is your God.
Ni Mungu wako.
Is your God.
Yeye mwenye alifanya maamuzi ya kuleta kwa dunia hii.
The one who made a decision to bring you on the earth.
Kulikuwa batu bengine bengi bangefanya mambo makubwa zaidi yako.
There are a lot of people who could have done greater things than you.
Mungu alikupenda.
But God loved you.
Akatoa mwana wake wa pekee kwa ajili yako.
And he gave his only begotten son for you.
Ukue kwenye uko leo.
For you to be where you are.
Ukue yote ambao uko leo.
For you to be what you are today.
Kumbuka Mungu wako.
Remember your God.
Utakapokuwa mtu wa ajabu,
When you're a great, a great, a great person, remember your God.
kumbuka Mungu wako. Hallelujah.
Amen.
Masaa mawili Sunday tunakuwa very smart.
2 hours on Sunday. We are too smart for 2 hours.
2 hours. Hakuna mtu anaweza enda masomo.
No one can go to school.
Every day unasomaka 2 hours.
You go to school for 2 hours every day.
Hauwezi graduate.
You cannot graduate.
Mimi nakupromise hauwezi graduate.
I promise you, you will not graduate if you go to school only for 2 hours.
Utafeli.
You will fail.
Tusicheze na Mungu.
Let us not play with God.
Kama tunataka mtumikia Mungu, tuamue kumtumikia Mungu.
If you want to serve God, let us choose to work for him.
Hakuna mtu anaweza poteza kwa Mungu.
No one can lose for God.
Haiko kutumika sana njoo inaweza kufanya wewe ukuwe tajiri.
Not working so hard that can make you rich.
Haiko kutumika sana njoo inaweza niwinisha mimi.
It's not working so hard that can make you successful.
Bongo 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 bongo.
No.
Mama yangu angekuwa tajiri wa kwanza leo.
My mother could be the richest person today.
Hakuna mtu alitumika sana kama mama yangu.
No one worked so hard like my mama.
Saa 10 ya usiku mama yangu alishaamka.
4 a.m., my mom was already up.
Alishaenda tafuta makuni, alishashota mai.
He already got to look for firewood and get water.
Ikienea saa 11 alishasonga.
By 5 a.m., he already made fufu.
Mama yangu.
My mama.
Mama yangu alikuwa anaenda mshamba kulima.
My mom could go to the farm to farm when it's still dark.
Na giza bado ingali. Tunakutana alishalowana.
We will find her when she was already wet.
Tukwa lamuka alishalowana.
We will find
Batu wametumika sana.
people have worked so hard
Habajakuwa batajiri.
and they are not rich.
Na hii niko naongea na naamini kwamba uko mshuhuda.
And what I'm saying, I believe you are a witness.
Mimi na wewe tumetumika sana.
You and I, we have hustled.
Lakini kuna amount yenye hatuwezi kupata saa hii.
And there is an amount that we cannot get.
Ndogo sana. Bakitulomba hayo saa hii mimi na wewe tutaikosa.
The little one, if they ask it for us right now, we will not have it.
Tutafute Mungu.
Let us dig for God. Look for God.
Njoo mwenye alituleta mwa hii dunia.
He's the one who brought us here.
Njoo mwenye alituleta mwa hii nchi.
He's the one who brought us here.
Njoo mwenye anatupatia muda ambao tukwachezesha.
He's the one who gives us the time that we are playing with.
Hallelujah.
Amen.
Mwaka ambao tunaenda ndani,
The year that we are going in,
mpendwa,
beloved one,
tutafute Mungu.
let us look for God.
Tusicheze na Mungu.
Let us not play with God.
Hakuna mtu aliyemtumikia Mungu, hakuna mtu aliyepana muda wake kwa Mungu
No one gave their time to God
na akapata haya.
and he was ashamed.
Na huyo mtu Mungu akamwacha akamtupa.
And God left them like that. No, that person does not exist.
Huyo mtu haiko. Kila mtu ambaye aliyejitoa kwa Mungu kunjia moja wala njia nyingine, Mungu alimkumbuka.
Every single person who gave themselves to God, in one way or the other, God remembered them.
Mungu alimkumbuka.
God remembered them.
Mungu haiko mwanadamu.
God is not a man.
Haiko sawa wewe na mie.
He's not like you and I.
Wewe na mie kusahau ni 1 minute.
You and I to forget is a minute.
Mungu haiko mwanadamu.
God is not a man.
Hallelujah.
Amen.
Mungu hatasahau kitu ambacho umefanya juu yake.
God will not forget something you've done for him.
Muda ambao tunaipatia Mungu.
The time that we give to God.
Uko sure?
Are you sure?
Tunakuya hapa.
We come here.
Tunalia.
We cry.
Baba, tuone, tusaidie, tubadilishe.
Father, look at us. Help us.
Mungu anakutafuta, uko wapi?
Change us. And God is looking for you. Where are you?
Hakuna muda.
There is no time.
Shift zote uko na grab.
All the shift, you grab them. You grab them.
What are you doing with it? Hallelujah.
Amen.
Tafuta muda juu ya Mungu.
Look for time. Make time for God.
Mungu ndio anabadilisha maisha.
God is the one who changes life.
Haiko kutumika sana.
It's not overworking too much overtime.
Kuna batu wametumika sana.
There are people who hustle too much.
Bazee yetu balikuwa baslave mwa hii nchi.
Our forefathers who were slaves in here, they worked so hard, but there's nothing.
Balitumika sana. Lakini hakuna kitu. Tutafute Mungu mpendwa.
Let us look for God.
Fanya decision nzuri
Make a good decision
kwa ajili ya mwaka ambayo inayokuja.
for the year that is coming and look for God.
Umtafute Mungu. Mungu wetu anaishi.
Our God
Mungu wetu sio mwanadamu.
lives. Our God is not a man.
Mungu wetu hawezi danganya.
Our God cannot lie.
Mungu wetu hawezi danganyika.
Our God cannot be lied to.
Batu hapa bote banaweza kuhukumu.
The old people here can judge you.
Na banaweza sema jinsi wewe uko.
And they can speak how you are.
Na banaweza sema ile koti yako haiko ya mzuri.
And they can say your coat is not.
Maneno yabo yote, neno moya ya Mungu wetu ina low down.
All their words, one word from God can lower everything they've spoken.
Hallelujah.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu.
Our God is God.
Alitupatia kila kitu yote tunahitaji.
He gave us everything that we need.
Yote ya muhimu alitupatia.
Everything important.
Mwana wake wa pekee alitupatia.
His only begotten Son he gave.
Anakaa ndani yetu.
He dwells in us.
365 alitupatia.
365 days he gave unto us.
Si tunachagua tu, okay, yako ni hii 52.
We choose, your days are only 52.
Na hii 52 hatukupatia yoyote.
And all we are not giving you the entire 52.
Kuko batu biko wanatumika 16 hours on Sunday.
There are people who are hustling 16 hours on Sunday.
Na 2 hours banaoke hapa na biko wanaangalia
And 2 hours they come to church and are like, hey.
na mpime kuchelewesha ibada.
And if you take, and if you're late for 1 minute in the church, hi.
Ay. Na pastor atapata message hapa.
Even the pastor will receive text messages.
Mimi napenda kanisa yenyu. Lakini masaa mko nazitambusha.
I love your church, but the time management.
Hata ibada ikiisha, hautaona watu wanaenda straight away.
Even when the service ends, you will not see people going directly home.
Hapana. Watu watabakia tu hapa tu.
People will stay here.
Wanaongea.
Just speaking, talking.
Unajiuliza ni plani ya devil wala ni Mungu?
And you are asked, is it a devil plan or a godly plan?
Hallelujah.
Amen.
Mpendwa, tukue honest kwetu sisi wenyewe.
Beloved, let us be honest to ourselves.
Na tukue honest kwa Mungu.
And let us be honest to God.
Hatuwezi mdanganya Mungu.
We cannot fool God.
Mungu ndio anatupatia vile tuko navyo.
God is the one who gives us what we have.
Tumtumikie kwa akili yetu yote,
Let us work for him with all our heart, with all our strength, with all that we have, with all our strength.
kwa nguvu zetu zote, kwa mali yetu yote, kwa uwezo yetu yote. Hallelujah.
Amen.
Kama tumeokoka tuokoke.
If we are born again, let us be born again.
Kama tumemtafuta Mungu tumtafute Mungu.
And if we are going to look for God, let us look for him.
Ninakutakia mwaka ambao inakuja,
I request that the year that is coming,
uikalishe maisha yako chini, uangalie Mungu kwanza mbele yako.
put your life down and look God and look for God first in your life.
Biblia inasema, Biblia haiwezi danganya.
The Bible says, the Bible cannot lie.
Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu.
The Bible says, seek ye first the kingdom of God.
Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu,
He says, seek first the kingdom of God,
na mambo mengine yote yenye iko na babaisha
and everything else shall be added unto thee.
mtaongezewa nayo. Sijue magari mtaongezewa, sijue pesa mtaongezewa, sijue manyumba mtaongezewa, sijue uzuri ya sura mtaongezewa.
Cars shall be added, money shall be added, houses shall be added, beauty on the face shall be added.
2 hours
2 hours.
na batu bana complain.
And people still complain.
How many hours uko unapoteza kwenye saloni? Kuingia tu msaluni, how many hours?
How many hours are you wasting in the salon?
Hakuna saluni ya 15 minutes.
There is no a saloon for 15 minutes. No.
Most of saloon it is 3 hours, 2 hours, uko tu mbele ya kioo. Mungu uko namchezesha wala ikoje?
Most of the saloon is 3 hours. It be in front of a mirror.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
For females.
Tafute muda juu ya Mungu.
Let us make time for God.
Tuache distraction yetu tuko ndani.
Let us leave the destruction we are in.
Tunatumika mwaka mzima.
We work the entire year.
December njoo hii.
December is here.
Tunabambia ake.
Well, we say, okay.
Tufanye bila. Nani mtu iko na 10,000 cash?
Who have 10,000 cash here?
Sisi wote tunakosa.
Nobody have it.
What is that? Hallelujah.
Amen. Chance.
Magari tungali tunaitembelea.
The cars that you are still driving,
Ingali ya vieti ile achagulia pale. Hakuna mtu hapa ambanunua gari brand new 0 kilomita, hayakuwa hapa, haiko hata mmoja.
no one have bought a car with zero mileage.
Tutafute Mungu.
Let us look for God.
Hallelujah.
Amen.
Mungu njoo iko na hivi vyote vyetu kwa tafuta mikono yake.
God is the one who have everything that you are looking for.
Ile yote ambayo iko inakusumbua, Mungu iko nayo mikono yake.
Everything that is stressing you up, God have it in his hands.
Na akikufungulia tu mkono, ninakuambia hautakuwa gisi huko leo.
And if you open his hand for you, beloved one, you will not stay the same way you are today.
Watu wote hapa watakushangaa.
Everyone will be surprised.
Na wengine watasema huyu mtu amegusa madawa. Hakuna madawa.
And others will say, you touch juju.
Hallelujah.
Amen.
Tutafute Mungu mpendwa.
Let us look for God.
Tufanye decision nzuri juu ya Mungu.
Let us make a good decision for God.
Movie ya mzuri mumwako sa unaikalia,
A good movie in your house when you sit down, you turn off all the lights.
unazimisha matala yote na mtoto asikusemeshe.
And the child should not speak to you.
Fika kwa ibada sasa,
Now come to the church.
mpendwa, to discover plan ya shetani, plan ya devil iko.
Beloved, there is a plan of the devil.
Tusiende kufanya kazi ngumu sana
Let us not do the hard work and then God not pay us.
kisha Mungu ashindwe kutulipa. Hallelujah.
Amen.
Tutumike sana kisha tuone watoto yetu habaoneshe matunda ya Roho Mtakatifu.
For us to work so hard and then there is no fruits of the Spirit to our children.
Kama tunaendelesha hii mabitu yetu kwamo,
If we continue what we are in,
itakuwa nguvu sana
it shall be so hard
to make right decision.
kufanya decision mzuri.
Hallelujah.
Amen.
Batoto ya kanisani kwa sababu ya masaa mawili habako banashiba.
The children of the church, because of 2 hours, they are not getting satisfied.
Kule nje kuko chakula ingine ya kuoza, nao banaikula.
Outside there, there is other food that is roasted. They eat it as well.
Njoo na baona batoto biko mkanisa lakini wanaendelea kuvuta bangi.
You see children in the church, but they continue smoking.
Unaona batoto biko mkanisa lakini bangali banalewa vibaya.
You see the children are in the church, but they are still good drink alcoholism.
Nini tuko tunafanya?
Amen.
Tutafute Mungu.
Let us look for God.
Hallelujah.
Amen.
Mungu wetu haiko mwanadamu.
Our God is not a man.
Kila mtu ambaye alimtafuta alionekana kwake.
Everyone that looked for him,
Huwezi kudanganya Mungu, mimi siwezi kudanganya Mungu.
we cannot fool God and we cannot lie to God.
Mungu anakujua na Mungu ananijua.
God knows you and God knows me.
Na hakuna kitu uko nacho ambacho Mungu hakukupatia.
There is nothing that you have that God did not give it to you.
Vyote vye niko navyo Mungu alinipatia.
Everything that you have, God gave them to me.
Na Mungu akitaka kunipa tena atanipa tena.
And if God wants to give it, he will give it again.
Lakini tafuta kwanza ufalme wa mbinguni
But look for the kingdom of God first, and everything else shall be added.
na mambo mengine yote utazidishiwa. Inamisha kichwa chako tuombe Mungu.
Let's bow our heads and pray.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu Baba yetu unayetujua na kutufahamu, unajua nafsi yetu na mioyo yetu. Tusikuje kanisani tusikutumikie, kisha siku ya mwisho tuambie haukuwahi kutujua. Utupatie neema ya kukutambua. Wewe umetupatia kila kitu yote ambayo tulihitaji, uzima wa milele, neema. Umetupa mwana wako wa pekee. Muda ambao tunayo umetupa nayo. Tupatie roho ya utambuzi, tupatie roho ya kuweza kuelewa njia za shetani katika maisha yetu. Taifa ambalo litakalo kujua, hilo taifa litafanya mambo makubwa. Baba, tupatie hiyo neema. Tukue taifa lile ambalo linalokujua. Tukue taifa ambalo litakuwa na uwezo wa kubeba jina lako. Sio kila taifa litabeba jina lako. Baba, utuchague, utupake mafuta ya kubeba jina lako.
Ninakubariki Mungu wangu. Watoto kwa wakubwa ninawaweka katika mikono yako. Neema yako Mungu ituzunguke. Utuokoe na mkono wa adui, utufiche ndani ya damu yako. Katika kila kazi tutaifanya, Mungu aonekane ndani yetu. Na mwaka ambao unakuja tunaikabidhi mikononi mwako. Ikuwe mwaka ambao tutakutafuta. Hakuna mtu alidumu katika presence yako, presence yako ikakosa kumbadilisha. Utubadilishe katika uwepo wako. Ndani ya uwepo wako kuna neema, kuna miujiza, kuna ishara. Ninabariki jina lako katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Tuchapie Yesu makofi mazuri na vigelegele.
Let us put our hands together for the Lord.
Kabla nisimame, kabla tuwakaribishe wale ambao wanafuata kipindi hiki,
Before we welcome the congregation,
ninataka nikuombe tumubariki mtumishi wa Mungu
I want to request that we bless our man of God from our heart.
kutoka kwa moyo wetu. Mungu wetu ni Mungu mwema.